Kuhusiana na kitabu aina za marafiki, au sio? Kitu kimoja tu ambacho tunaweza tukamtambua rafiki mzuri kwa haraka haraka ni kipi?
Rafiki mzuri ni yule rafiki ambaye anakushauri mambo mazuri, atakushauri mambo ya maendeleo, mtaweza kushirikiana naye kwenye vitu ambavyo ni vya msingi.
Oh yeah.
Yeah.
Well, turudi nyumbani kwanza, usio nyumbani mwanamke.
Nyumbani mwanamke karibu.
Nyumbani mwanamke, tumeangalia kwamba sio mwanamke tu ni aje, no, mwanamke yoyote ambaye ana umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. By the way, miaka 16 tu tusinini sana eh? Miaka 16 kwa kielimu ya Tanzania tuliyokuwa nayo, huyu ni form, bado yuko shule.
Bado yuko shule.
Bado yuko shule. Bado hajaingia kwako huyu.
Ana mabinti, mimi ninasaidia pia mabinti kwa sababu wale mabinti na wenyewe wanaelekea kuwa mama. Usipomtengeneza huyu binti kuanzia katika umri ule, usitegemee atakuja kuwa mama mzuri baadaye. Hapana.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo naongea nao pia mabinti kwa sababu na wao ni wanawake wanaotarajiwa huko baadaye.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho umejifunza kipindi ambacho ulivyokuwa unaendesha huu mpango mzima, hiyo taasisi yote ya Nyumbani Mwanamke?
Nimejifunza kupitia kwa wale niliokuwa nawatembelea kama nilivyosema, au nimejifunza
Kwa vyovyote vile, lakini nataka nijue kitu gani ambacho umejifunza kwenye taasisi yako kipindi ukiwa na Iran.
wakati naendelea kufanya kazi zangu.
Yeah.
Nimejifunza vitu vingi sana.
Cha kwanza.
Kwanza nimejua changamoto za wanawake ya nyingi na zinanisaidia kwa sababu kadri ninavyozidi kuendelea kutatua zile changamoto zao inanifanya na mimi nazidi kuona namna gani wana mahitaji.
Oh yeah.
Yaani wanahitaji nini ili waweze kufikia ndoto zao. Vitu vingi sana ambavyo vinawakwamisha wanawake nimeweza kuvitambua.
Sawa sawa.
Yeah.
Katikati hapo kulikuwa kuna ile nini ile ya 50-50 eh? Unaikumbuka ile?
50 kwa 50.
50 kwa 50.
Ndio, ndio.
Wewe unasemaje kuhusiana ile?
50 kwa 50 nadhani pia wengi hawajaielewa. Yaani kuna wanawake wanadhani 50 kwa 50 ni kama kumkandamiza mwanaume. Anasahau kwamba ile 50 kwa 50 na yeye ina mchango kwake. Na ndio hii sisi tunawaelimisha sana wanawake wajue kwamba wao pia wana mchango wa kuleta maendeleo kwenye familia. Kuna vitu ambavyo hata sijui wazazi wetu huko nyuma
Walivipita labda.
yani ni kama walivi conclude kwamba unakuta hata mtoto akitaka kuolewa mama anasema bora mwanangu aolewe tufanikiwe. Umeelewa eh?
Amen.
Yes, kwa hiyo anajua ndoa ni mafanikio. Sawa, tunashukuru ukiolewa. Kuolewa ni haki yako. Yaani ni wajibu, ni sehemu ya kutekeleza maagizo hata ya Mwenyezi Mungu kwamba umeolewa.
Yeah. Sure.
Lakini sio kwamba nimefanikiwa. Na ndio maana wengi wakiolewa wanabweteka, wakifika kule wanakaa wanasubiri kufanyiwa kila kitu, yaani anakuwa kama mzigo. Anakuwa tegemezi. Kumbe anatakiwa yeye kwenda kwa msaada pale. Ukifika pale basi kama mwenzako anatafuta akileta 50, wewe ukileta 20, kwani kuna ubaya gani? Ina maana mtaunganisha, then itakuwa 70 na mambo yataendelea.
Yeah, inakuwa 70. Kitu gani ambacho kipendi kwa wanawake?
Mimi sipendi wanawake wavivu. Sipendi tabia za wanawake majungu. Yaani baada ya kutumia kufanya muda wa kufanya kazi ni majungu tu. Sipendi tabia za wanawake za kupenda kuangusha wanawake wenzao. Unajua mwanamke anaweza kaona mwanamke mwenzake anapambana apige hatua, yaani yeye ndio wa kwanza kumwangusha badala ya kumtia moyo. Na sasa hivi naona kama ni wachache, wengi sasa hivi wameshajitambua, wanajua nini wajibu wao. Kwa hiyo wale wachache ambao ni wavivu ndio wamebaki kuwa wanaangusha angusha wanawake wengine nyuma.
Oh yeah.
Yeah, sipendi wanawake wategemezi.
Alright. Nyumbani Mwanamke. Tuko na watu wangapi ambao tunashirikiana nao ili Nyumbani Mwanamke iende vizuri?
Kwa sasa hivi bado ninaifanya mimi mwenyewe, japokuwa nina wadau wachache tu ambao wananisaidia namna ya kuihandle, kwa sababu mimi pia niko chini ya taasisi ya mtu mwingine, ni kama na volunteer pale. Kwa hiyo pia ile naye ni mentor wangu, kwa hiyo ananisaidia pia na mimi kuweza kuirani ya kwangu, kwa sababu bado ni changa na naendelea kukua, sijafikia bado kuwa na idadi ya watu ambao labda nimewaajiri au nini. Kwa sasa hivi bado na rani mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Mafanikio yapoje lakini sasa hivi?
Namshukuru Mungu naendelea kufanikiwa kwa sababu mwitikio wa wanawake umekuwa mkubwa sana kulingana na mahitaji yao.
Oh yeah.
Ya, wananisupport, yani wananisikiliza, wanaelewa nini nawaambia. Kwa hiyo wapo ambao nimebadilisha maisha yao na naendelea kubadilisha maisha yao, wanashuhudia.
wa vitu ambavyo wamefaidika kutoka kwangu.
Hivi ingekuja taasisi ingeitwa Familia ni Baba, ingekuwaje? Afu unaifanya wewe.
Yaani niifanye mimi, alafu hiyo taasisi niite Familia ni Baba
Ni Baba, kwa ajili ya wakina baba.
kwa ajili ya wakina baba.
Yeah. Ugumu ungekuwa wapi?
Sijui ugumu ungekuwa wapi, lakini nashindwa kuisemea sana kwa sababu mimi nimebezi sana kwa wanawake, lakini labda tu niseme hivi kwamba mwanaume ndiye atakayemsaidia huyu mwanamke aweze kusimamia malengo yake, kwa sababu mwanamke akiwa vizuri psychologically ataweza kusimamia ndoto zake vizuri.
Yeah. Yeah, man.
Kwa maana ya kwamba kwa mfano kama mimi nikiwa stressed labda na mume wangu, ina maana siwezi kurani hivi vitu ambavyo navifanya. Lakini yeye akinisaidia kunijenga mimi kisaikolojia, kwa vyovyote na mimi naweza nikasimama. Kwa hiyo labda kwa upande wa wakina baba niseme tu kwamba wanatakiwa kusapoti mabinti zao, kusapoti wasichana walioko nyumbani, kusapoti wanawake, kuwasaidia, kuwapa ile moyo na kuwaonyesha nguvu walizonazo. Yani wasiwafanye wanawake kwamba kwa sababu nimekuoa basi usisimamie ndoto zako. Hapana. Kama umemuoa mke wako na unajua labda ana kipaji fulani, msaidie aweze kusimamia kile kipaji chake basi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni zawadi amempa ile, itamfanya awe na maisha bora zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Mafanikio ya kitabu chetu aina za marafiki, eh? Yeah. Yapoje mpaka sasa?
Yaani namshukuru Mungu kwa sababu kwanza ni kitabu changu cha kwanza.
Oh yeah.
Yeah, ni kitabu changu cha kwanza. Kwa hiyo nikasema ngoja tu nikitoe labda kitasaidia. I say sasa hivi mpaka nashindwa nafanyia kwa sababu napata simu mikoani watu wanataka kitabu, hapa mjini wenyewe watu wanataka kitabu. Kwa hiyo kimefanikiwa kwa kweli kwa muda mfupi sana na nimeweza kuuza kopi nyingi sana. Kwa hiyo ndo ujue ni namna gani ili marafiki walivyo na athari.
Oh yeah.
Yeah. Kila mtu anatamani kujifunza ajue anaweza kana rafiki mwingine anashindwa kumwepuka.
Yeah.
Kumbe ni kuna njia tu rahisi nyingi tu za kuweza kuepuka mtu ambaye unaona anakurudisha nyuma. Au usimkatae mtu. Tunasema mahusiano hayakatazwi, ila ule urafiki wa kukurudisha nyuma ule ndio ambao tunaukataza.
Yeah.
Love is a must, relationship is by choice, unajua eh?
All right. Oh yeah.
Yes, yeah.
Well, Madam Violet. Madam Violet ni mwanamke wa aina gani?
Ni mwanamke wa aina gani kwa
Yeah, yani tunataka tufahamu tafsiri ya wewe.
mimi?
Yeah.
Mimi ni mwanamke napenda kufanya kazi, napenda kujituma, kwa sababu ukiachia tu majukumu yangu ambayo ninayafanya kazini kwangu. Mimi kazini napenda kufanya kazi zangu kwa kweli na nazifanya kwa moyo. Napenda pia kufanya biashara. Na ni mjasiriamali pia. Mimi ninazalisha products za usafi zote, hand wash, sabuni, nini.
Yeah. Okay.
Lakini pia nina kampuni ya usafi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda kuwasimama kwenye nafasi yangu nikiwa ofisini kwangu, nikiwa kwenye biashara zangu na nikiwa nyumbani kwangu. Mimi ni mama niliyekamilika.
Well, ni kitu gani ambacho hatujui kuhusiana na wewe kingine?
Kingine ambacho hamjui kuhusiana na mimi? Sijui, labda sijanielewa.
Haya yanatosha, au sio?
So yeah.
Alright, nafasi kubwa sana. Kwanza tunashukuru kwa kuchukua jukumu la kuelimisha mama zetu, unaona yeah, kutambua kwamba nyumba inajengwa na mwanaume, lakini nyumba ni mwanamke.
Ndio. Mwanaume anaweza kujenga nyumba, lakini mwanamke ana uwezo wa kuifanya nyumba ikawa nyumbani.
Yeah. Sawa sawa. Ile nyumbani si Kiswahili tu, ile nyumbani nenda nyumbani hata kama mwanaume yuko peke yake.
No, unajua nini? Hata ukiwa unajua kuna wanawake anaweza akawa ameolewa lakini hata nyumbani kwake hapafikiki.
Yeah. Yeah.
Unajua kwa nini hapafikiki?
Yeah.
Ameshindwa kuwa mwanamke. Yaani watu wanakuogopa. Lakini kuna mwanamke, yani ukioa mwanamke nyumbani kwako panakuwa nyumbani kwa sababu kila mtu atakuwa na uhuru na nyumbani kwako. Yaani sio kwamba aje tu kuishi, yani ana amani anapofika nyumbani kwako. Na hilo ndio lengo, kwamba tuwe wanawake ambao tuna uwezo wa kufanya zile nyumba zetu basi zinakuwa nyumbani. Pasiwe jehanamu sasa. Pasiwe kama kituo cha polisi mtu aogope. Hapana. Pawe nyumbani, sehemu ambayo kila mtu akifika anaona hapa ni mahali salama pa kuishi.
Oh yeah.
Yeah.
Well. Anaitwa Madam Violet Ese. Tumekaa naye leo kwenye Collabo Plus pia kwenye mchongo wa siku kaa hivyo sio? Ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya pia, lakini kuna brand yake moja kwa sasa hivi kubwa ambaye iko sokoni, kitabu fulani naona bwana, na sijui kama kale itabadilika, ni blue au sio?
Ni blue
Blue fulani hivi naona aina za marafiki.
za marafiki.
Hii kitu ya msingi sana bro. Kila mtu ana marafiki sasa hivi town. Huyu ni rafiki yako pia eh?
Huyu ni mdogo wangu.
Mdogo wako. Okay, sawa sawa. Nataka nifahamu yeye ni rafiki wa aina gani?
Huyu ni mdogo wangu na sio kwamba ni blood sister, lakini huyu ni mdogo wangu ambaye tunafanya naye kazi kwa pamoja.
Yeah. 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 Rafiki yako.
Umeshawahi kuisikia The Event Crops?
Yeah.
Umeshawahi kuisikia?
Yeah man.
Una
Nilikuwa na share na producer yangu ilikuwa ni masaa kadhaa yaliyopita pia kuhusiana hiyo, lakini not in details, sio kiundani sana.
eh eh
Kitu gani ambacho kipo kwenye the Event Club?
basi huyo ndo mmiliki wa The Event Crops.
Yeah, okay. Karibu sana mmiliki.
Yes.
Tufahamishe chochote kuhusiana na Event Club, ishushe chini tu hii kidogo. Yeah.
Mimi kwa Madam Vai ni kama event coordinator, event manager wake kwa kazi zake zote ambazo anafanya, na ndio maana leo niko hapa kuangalia mahojiano, niangalie kama mahojiano yameenda vizuri, kama vitu alivyoulizwa amejibu ipasavyo, kwa sababu unajua watu sasa hivi wengi ambao mtu ambaye anafanya kazi kwa weledi, very professional, anahitaji mtu ambaye anamwangalia.
Yeah. Yeah.
Lazima uwe na mtu wa pili ambaye anakuona kwa kazi zote unazozifanya. Kwa hiyo kwa dada Violet, ukiacha kufungua kitabu, anategemea mwakani kufanya onyesho kubwa au tukio kubwa la wanawake kama ulivyosikia kwenye hiyo Nyumba ni Mwanamke. Kwa hiyo kama unavyojua tukio lolote huwezi ukaanza leo kesho ukafanya. So tupo katika process ya kuandaa hiyo tukio zima.
Yeah.
Na kama event coordinator lazima step zote za mteja au za mtu anayefanya hilo tukio lazima uzifuatilie.
Amen.
So niko hapa kwa ajili pia kuangalia mahojiano na kuangalia wapi ambapo tunatakiwa tuongeze ufanisi zaidi, wapi ambapo tunatakiwa tushirikiane na wenzetu, nyinyi watu wa vyombo vya habari, kwa sababu kama leo tumekuja kwa ajili ya hichi kitabu na hiyo Nyumba ni Mwanamke, lakini najua siku nyingine tutakuja kwa ajili ya kuwaelezea juu ya hii tukio zima la Nyumba ni Mwanamke ambayo ni event kubwa tunaitegemea mwakani tutafanya event kubwa ambayo tutahusisha wanawake wote.
Yeah.
So far tumeanza na kutembelea baadhi ya wanawake mikoani.
Yeah.
Alikuwa Morogoro, alikuwa Dodoma, bado tunaendelea. Once tunavyozidi kupata nafasi atakuwa anatembelea kila mkoa kufikia wanawake. Kama alivyosema mwenyewe, yani mwanamke ndio nyumba yenyewe. Kwa hiyo nia ni kusababisha wanawake wajitambue, wajielewe na pia kufanya nyumba zetu. Unajua sasa hivi watu wengi wanalalamika mwanamke ndio anasababisha nyumba ivunjike na vitu kama hivyo. So watu kama kina Dada Vai tupo sisi watu wa pembeni ambao tunahusika na mambo ya matukio kuwasaidia, yani ili wale watu wanaowafikia wafikie kadi inavyotakiwa.
Oh yeah, very well.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimeulizwa na dada Vai hajajibu sawa sawa?
Sio hajajibu sawa sawa, vyote amejibu vyote vizuri
Aweza akaongezea pia.
Yeah.
kabisa.
Yeah.
Kikubwa ambacho nimeona ameshindwa kujibu nini ambacho hatukijui kuhusu yeye.
Yeah.
Mimi namjua Dada Vai ni dada mmoja mzuri sana, ni mwema sana.
I mean, yeah, kweli.
Yaani ukiacha tu kwamba ni mchapakazi, lakini ni dada ambaye unaweza ukawa na kitu chako moyoni ukamwambia akakichukulia kama dada. Kama alivyosema kwamba mimi sio ndugu yake wa damu, lakini the way ambavyo naishi naye ni kama dada yangu.
Yeah.
Ehe, ni kama dada yangu ambaye tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Kwa ni mtu ambaye ana roho ambayo sijui nikuelezeje, nashindwa kuelezea.
I mean,
Sitaki kufananisha kama malaika, lakini ni anakaribia huko.
naelewa lakini. Yeah.
Kwa hiyo ni ya ni hicho, yani
Hiyo pia ngoja
Tukitoa zambi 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 zile ndogo ndogo zile.
anakaribia huko ya.
mdogo. Ilikuwa ni Snoop eh?
Yes, not be.
Snoop Dogg alimsifia marehemu Nipsey Hussle kwamba yule bwana upendo wake ilikuwa kama Yesu hivi.
Oh.
So madam pia ameonyesha.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ni hiyo.
Tukipunguza baadhi ya labda zile ambazo umewahi kuzifanya zamani, angeweza kuwa malaika moja mzuri sana humu duniani.
Kabisa kabisa, exactly. Kwa sababu hata mimi kuniheshimisha kufanya naye kazi kwa kweli, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, she can do with all of money na nini, lakini why me?
Yeah, true that.
Kwa sababu mimi pia hiyo kazi ninayofanya hiyo project hizi kazi zangu nazozifanya za event coordinator au event planner ni mgeni, of course sijafanya kazi kubwa ya kutisha, lakini kwa nini ameniamini?
Amen.
Kwa nini amenipenda? Kwa nini ananitaka? Kwa hiyo tu moja mimi kwangu naona ni kitu kikubwa sana. So labda Madam Vai, kama sijawahi kukushukuru, naomba nikushukuru sana kwa kuniamini na
Safi sana.
kunifanya event coordinator wako. Nashukuru sana ya.
Well, oh yeah.
Yes.
Vizuri sana. Oi, Madam Vai alikuwa anapokea sifa au sio kwa event coordinator wake.
Yaani hizi sifa I say zimekuwa more than sifa.
Yeah.
Na namshukuru Mungu kama unajua kama una uwezo wa kufanya kitu na mwingine aka appreciate na akaona umefanya.
Yeah.
Unajua sio watu wote wanajua kushukuru.
Amen.
Na kushukuru pia ni sehemu ya kukuinua kama hujui. Unajua watu ambao hawana shukurani huwa hawafiki mbali.
True that.
Sababu yes, yani yeye anakuwa anaangalia, haangalii mazuri hata siku moja.
Oh yeah.
Yani yeye anaangalia tu vibaya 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 vibaya, huwa hawafiki mbali. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo huwa tunafundisha pia ni kushukuru. Shukuru. Unapomshukuru mtu pia inakufanya na wewe kuna kitu umekitoa, eh? Yaani umesema kile, umeongeza afya, ya umeongeza afya pia.
Yeah. Yeah, asante. Shukrani bwana.
Na mimi namshukuru sana Upendo. Yaani amenipokea mpaka nimeogopa. Yaani nikasema I say this is too much, lakini kikubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu basi atusaidie yale ambayo tumeplan kuyafanya basi tuyafanye ili mwaka kesho tuweze kukamilisha yale ambayo tunataka yakamilike.
Very well, very well. Tumalize mchongo. Basi Mkasi, before hajamaliza mchongo, na kitu cha kuongea na Madam Vai pamoja na Madam Upendo, sio?
Sio mimi pia kuna vijana pia, kuna kina Saa J hapa.
Yeah.
Hawa ni vijana wa kiume na madam amezungumza vitu vya msingi sana.
Ndio.
Na kuna kitabu pia cha Madam. Hii kitabu inapatikana wapi?
Ninacho na ninavyo kwenye aina za marafiki, bado sijavifanyia supply.
Na okay, navyo.
Hichi kitabu nimekitoa hakijafika hata miezi miwili. Yaani ndio kwanza kimetoka.
Okay. Kwa bado hakiko mtaani mtaani huko.
Bado mtaani hakijaenea sana ya.
Amen. Basi Mkasa anataka kuingia kwenye
Usinisemee bro, wewe sio msemaji wangu. Umesema hivi.
sasa kwenye segment nyingine bro, au
No, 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 no. Kuna hawa vijana pia tushare pia kwa upande wao, sababu madam amesema kwamba nyumba ni mwanamke.
yeah.
Unajua zile tushare pia kwa vijana kina Saa J hapa.
Sasa mbona kama wewe ulitaka kutoka kwanza bro?
Wao pia wanaona.
Wewe wana nyumba bye.
Ndio maana akasema tuanze.
Ah, ukumalizie wewe.
Inawezekana kaja kumalizia. Karibu sana Saa J bwana. Tushare pia kwa upande wako baba, kuna
Asante, asante.
Una nyumba?
unakaa wewe una nyumba?
Kwa madam jinsi alivyoelezea hapo, mi bado nyumba sina.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sure.
Kwa jinsi ya maelezo yake anavyosema.
Sawa. Madam tuongee naye kitu huyu. Hana nyumba huyo.
Hana nyumba.
Hana nyumba lakini si bado ni kijana ambaye anatafuta.
Sasa sio nyumba labda kwamba alichokuwa anamaanisha sio labda nyumba kwamba akakosa sehemu ya kukaa.
Kwani amefika
No, nyumba anayo lakini ile nyumba ya yeye hana nyumbani.
Ila hajawa nyumbani bado. Aha, kwa hiyo bado yuko kwenye utaratibu wa kutafuta mwenzi wake.
Tuongee naye kitu kuhusiana na nyumbani.
Kuhusiana na nyumbani.
Faida za kuwa na nyumbani kwanza.
Faida ya kuwa na nyumbani.
Yeah.
Sasa huyu bado ni kijana sana, si ndio?
Kabisa.
Faida ya kuwa na nyumbani ni yeye tu kujiandaa, kwa sababu naamini anatamani kuwa na maisha mazuri.
Amen.
Si unatamani kuwa na maisha mazuri?
Kabisa, kabisa.
Yeah, basi maisha mazuri yanatengenezwa.
Ndio.
Ukitengeneza maisha yako yakawa mazuri, utapata pia hata mwanamke mzuri ambaye atakusaidia kubadilisha nyumba yako kuwa nyumbani.
Shukran.
Ah, Sajei, mpita bwana humo bwana, umepokea.
Amen.
Well, tumalize biashara bwana. Tumeongea vitu vingi sana madam. Madam, tunapataje? Nyumbani, nyumba ni mwanamke inapatikanaje? Inapatikana wapi na inapatikanaje pia?
Aha. Facebook na inaitwa Violet Konyani.
Oh yeah.
Ehe, lakini Instagram ndo nina account sasa ambayo ninaitwa hivyo hivyo, Nyumba ni Mwanamke.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh
Well.
Yeah.
yeah, oh yeah, oh yeah. Sasa madam, sisi Jumatatu mpaka Ijumaa huwa tuna tafiti mbalimbali kwenye Kiss Collab.
Wewe kwa
Sisi tunaita pasua kichwa, umeona bana?
ndio.
Sasa leo Septemba 24, tafiti inasema kwamba kutuma na kupokea ujumbe mbalimbali inasaidia kuongeza furaha hasa pale unapokuwa mpweke.
Ndio. Kutuma na kupokea ujumbe mbalimbali.
Kutuma na kupokea ujumbe mbalimbali inasaidia kuongeza furaha hasa pale unapokuwa mpweke. Madam, unakubaliana na utafiti huu?
Naweza nikakubaliana nao au nikaupinga kwa sababu taarifa gani unaopokea kwanza?
Yeah.
Manake yes, na ujumbe umetoka kwa nani?
Na ujumbe kutoka kwa nani pia?
Yaani ni ujumbe upi? Kwa sababu huwezi kuniambia mimi unadaiwa huko ndani, mtu amenitumia ujumbe asubuhi, oya hela yangu, alafu nikafurahi, umeona eh?
Hapo ongeze ujumbe labda kutoka kwa mheshimiwa
Lakini ukipata ujumbe, yes, ukipata ujumbe ambao ni mzuri na una respond vizuri, kwa vyovyote ni lazima uongeze furaha.
Yeah. Yeah.
Mawasiliano yanaleta furaha. Yeah,
Okay. Madam msimamizi wa Madam Violet, tupate pia na maoni yako.
anaitwa Pendo, sio?
Mtu Pendo, eh?
Yeah.
Oh yeah, Madam Pendo.
Mimi naitwa Upendo. Mimi niko Tofauti na Madam Vai kidogo.
Yeah.
Lazima tuwe tofauti kidogo, unajua.
Yeah,
Yeah.
Yeah, sure.
lazima.
Mimi nadhani utafiti unasema kweli. Yaani wewe fikiria una simu yako leo, hujapigiwa simu, hujatumiwa message. Jamani, hata kama hata hujaambiwa habari ya kifo. Yaani unajua mimi mtu wa namna gani? Kwa sababu pia hata hizo taarifa zikiwa mbaya, bado unaonekana kwamba wewe ni mtu. Kwa sababu huu utafiti unavyosema, kwa mimi nilivyoelewa ni kwamba sio tu kwamba iwe nzuri, yaani kwamba unajua mtu anapokucheck hata kama ni mbaya wako, ina maana akakukumbuka.
Takukumbuka.
Yeah, sure.
That's the meaning. Kwa hiyo sasa hata huo utafiti unavyosema, mimi nakubaliana nao kabisa.
Safi.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja last week. Alikuwa na birthday, so nilimweka status. Ni rafiki yangu mmoja ananiuziaga nguo za mtumba.
Ndio.
I mean,
Sasa nikamwambia anaitwa Beatrice. Beatrice, yani leo siku nzima nimekuweka status hata hujajibu chochote.
Yes.
Ni nini? Kabla today it's your birthday.
but yeah.
Hivi leo birthday yangu? Akaambia mama, unajua nakuaga na simu karibia wiki nzima sipati hata message ya Tigo, hata ya Voda.
Alisahau.
Yeah.
Ndio maana sometimes simu naiacha huko.
Yeah.
So yani baada ya kumwambia vile akanunua na bando na nini something like. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kumbe hiyo wanavyosema utafiti, mimi binafsi nakubaliana nao.
I appreciate.
It whether ni kwamba message namna gani, lakini mtu anaona kwamba pia anakuwa valued.
Nimekumbukwa.
Basi mkasie tumpe kwanza heshima Madam Upendo. Unajua hiyo ni reference moja kwa moja.
Reference.
Yes, really reference and it's deep.
Sasa wamekomenti kwa upande huo wa kina mama.
Yeah.
Basi sisi kina baba tatuwakisha Saa J pia.
Oh yeah, yeah, let's see Sir J.
Saa J tupate comment yako bwana.
Mi naweza nikaongea kitu kimoja kifupi tu, hata mwenyewe napokuwa naboeka unakosa kitu cha kufanya, napenda labda kuweka status kitu ambacho naona kabisa kitakuwa kinanifariji, either kuwatumia watu au mwenyewe nikiwa naona nimeweka na kidogo nakuwa nachangamka.
Amen. Oh yeah.
Yes, kweli.
Well. Kabla hujaingia mtaani kwanza, Madam Violet, ya tunashukuru sana kwa kuwa na wewe leo.
Yeah.
Naona tumeshare moments kidogo hapo, tumefurahi furahi kidogo, sio? Tumeshare pia baadhi ya hivyo vitu pia. Bwana Abasi, iko kitabu bwana ni hatari sana.
Naam.
Hatari sana bro.
Nyumba ni mwanamke.
Aina za marafiki, si unajua?
Ah, hii haina marafiki. Ah, ni nyumba mwanamke.
Okay, see?
Nyumba mwanamke.
Nyumba ni mwanamke kipo kinaendelea na mwakani tutakifanyia kazi. Ndo moja kati ya zile program ambazo tunafanya na Upendo ni pamoja na hicho kitabu ambacho kinaitwa Nyumba ni Mwanamke.
Yeah, mwanangu inabidi ukichukua haraka sana hiki basi.
Tuvichukue, sababu kuna Iboi pia, kuna Crash, kuna Zueli hapa.
Vya nyumba ni mwanamke.
Tuko wengi mwanangu.
Amin, amin, amin. Madam, nashukuru sana. Nakutakia kila la heri, mafanikio mema. Next time tunakukaribisha tena, au sio?
Asante sana, ninashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Yeah.
Na who is Abdul?
Abdul. Hilo baadaye, jibu lako. Madam Upendo pia, hongera sana.
Baadaye.
Nashukuru sana.
Hivi mwahi kutoroka?
Swali tamu hiyo, nimewahi kutoka kanisani. Ya, tunashukuru sana jamani, tunashukuru sana media.
Yeah.
Kwa sisi watu kama wa event planning na coordinators, yani jamani sisi tunawahitaji kweli.
Yeah. I mean,
Kwa kweli kwa swala hili la leo tunashukuru sana, na kama nilivyosema tutarudi tena. Tutarudi tena Kiss FM, kipindi cha Kiss
Kiss Collab.
Kiss collab, yeah.
Collab. Tutarudi tena. Tunashukuru.
Haina shida, haina shida.